Vifumuka. Tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naomba nitumie fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa baraka ya uhai na afya njema na vile vile kutuwezesha kujumuika hapa leo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2023 kushuhudia tukio hili muhimu la kusainiwa kwa hati ya makubaliano ya kitafiti na kitaaluma kati ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania na Jeshi la Polisi kupitia Chuo cha Taaluma ya Polisi hapa Dar es Salaam. Kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania, napenda pia kukushukuru wewe binafsi, Afisa Mtendaji Mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, Tanzania Institute of Accountants, Profesa William Pallangyo, kwa kukubali kujumuika nasi leo katika hafla hii muhimu sana ya kuingia mashirikiano baina ya taasisi hizi mbili. Ndugu wanataaluma, wazo la kuanzishwa kwa ushirikiano huu wa kitafiti, mafunzo na ushauri wa kitaalamu kati ya Jeshi la Polisi kupitia Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam na Taasisi ya Uhasibu Tanzania limeibuliwa na wanataaluma wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania na Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, wakiwa na kiu ya kupanua wigo wa kufanya tafiti mbalimbali na kutoa ushauri, elimu na mafunzo kwa Jeshi la Polisi Tanzania na taifa letu kwa ujumla. Ndugu wanataaluma, mimi binafsi na kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania ninapongeza sana mawazo haya chanya yenye uzalendo mkubwa na manufaa kwa nchi yetu. Napongeza pia juhudi kubwa zilizofanywa na uongozi wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam na Taasisi ya Uhasibu Tanzania katika kuhakikisha kuwa mchakato wa kuwepo kwa ushirikiano huu unakamilika na kupelekea uandaaji wa hati ya makubaliano tunayoisaini leo hii. Hongereni sana ndugu wanataaluma. Jeshi la Polisi linafanya juhudi kubwa katika kuhakikisha kuwa linakuwa na watendaji walioandaliwa vizuri kwenye eneo la utafiti, ushauri na taaluma watakaoliwezesha Jeshi la Polisi kuwahudumia wananchi kwa usasa na weledi mkubwa. Na kwa maana hiyo inatulazimu kuwekeza zaidi katika utafiti, elimu na mafunzo kwa askari wetu ili kutimiza azma yetu ya utoaji wa huduma bora kwa wananchi na kufikia kiwango cha juu cha ufanisi katika utendaji wa kazi za polisi na kuliwezesha taifa letu kukua kiuchumi, kijamii, kisiasa na maendeleo kwa ujumla. Kutokana na mtazamo huo, Jeshi la Polisi Tanzania hatukusita kuukubali ushirikiano huu, kwani tunatambua kuwa utakuwa chachu ya kusaidia katika kufikia malengo yetu ya kuwa na watendaji wenye usasa, uweledi na uwezo mkubwa wa kuzimudu changamoto zinazoibuka katika eneo la ulinzi na usalama zinazotokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia pamoja na maendeleo ya kijamii, kisiasa, kiuchumi ndani ya nchi yetu na duniani kwa ujumla. Ndugu wanataaluma, Sisi Jeshi la Polisi Tanzania katika ngazi ya makao makuu tunayo nia ya dhati ya kuhakikisha kuwa ushirikiano huu baina yetu na Taasisi ya Uhasibu Tanzania unatekelezwa na kuliletea taifa letu manufaa makubwa, kwa kuwa malengo yake yanaendana na sera na mipango ya serikali ili kuweza kufikia malengo makuu ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025, hususan katika kudumisha amani, usalama na kujenga uchumi imara unaoweza kukabiliana na ushindani unaoendelea duniani kwa kuzingatia maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mkuu wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, hakikisha unasimamia kwa ukaribu mashirikiano haya kwa kutekeleza maeneo yote muhimu yaliyoainishwa kwenye hati ya mashirikiano ili mahusiano haya yalete tija na manufaa kwa Jeshi la Polisi na taifa kwa ujumla. Pia na kuagiza mkuu wa mafunzo wa Jeshi la Polisi kuandaa mfumo wa kupima ufanisi na ufuatiliaji wa hatua zote za utekelezaji wa mashirikiano kwa vipindi vya robo mwaka. Kabla sijamalizia, nimemsikiliza afisa mtendaji mkuu Profesa Pallangyo akieleza aina ya mwendo upi ni bora zaidi, kwamba ukitaka kwenda haraka unakwenda peke yako na ukitaka kwenda mbali basi ni vema mkaenda pamoja, mkawa wengi, mmoja wawili, lakini usiwe peke yako. Nakubaliana sana na usemi huu, na wengi waliojaribu kwenda haraka huwa hawakufanikiwa kufika mbali. Na kwa sisi ambao ni wakimbiaji tunafahamu, tumeshawahi kukimbia sana ili kwenda haraka tuwapite wengine, lakini wale waliokuja pamoja huwa walitukuta njiani tukitafuta glucose, tukiomba maji na tukitafuta watu wa kutuchua misuli. Kwa hiyo naomba tutumie fursa hii ya kwenda pamoja ili tuweze kufika mbali. Naomba nimalizie kwa kukushukuru tena afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania na watumishi wote wa TIA kwa kuacha
Tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.